Songa mbele mtazamaji, mbunge wa Gatundu Kaskazini Njoroge Kururia na mbunge wa Thika mjini Alice Wambui Ng'ang'a wamehojiwa na maafisa wa DCI kuhusu tukio la mauaji Thika Magharibi. Polisi wamewahoji wawili hao kutafuta taarifa muhimu ya nini kilichojiri na kupelekea mbunge wa Gatundu Kusini Gabriel Kagombe kuwapiga watu wawili risasi na hata kumuua mtu mmoja, tukio lililotokea huko Thika Makongeni wiki jana Ijumaa.
Iliwachukua maafisa wa kitengo cha mauaji cha DCI siku 3 kupiga kambi mjini Thika wakichunguza tukio la mbunge wa Gatundu Kusini kudaiwa kumpiga risasi mwananchi na kumuua huku mtu mwingine akijeruhiwa. Ripoti waliopata polisi ikawalazimu hivi leo kuwaita wanasiasa wawili wanaohusishwa na tukio hilo kuwahoji. Walioitwa na kuhojiwa na DCI ni mbunge wa Gatundu Kaskazini Njoroge Kururia pamoja na mbunge wa Thika mjini Alice Ng'ang'a. Polisi walitaka taarifa muhimu kutoka kwa wanasiasa hawa ili kuwawezesha kufanya uchunguzi wa kina kuhusu mauaji ya David Nduati aliyepigwa risasi na kuuawa siku hiyo baada ya purukushani kujiri katika mzozo wa soko eneo la Kamenu. Haya yalitokea wiki jana Ijumaa ya tarehe 17 ambapo mrengo wa wanasiasa wa Alice Ng'ang'a akiandamana na mwenzake Gabriel Kagombe walikorofishana vikali na wafuasi wa mwakilishi wadi ya Kamenu Peter Mburu. Ilidaiwa wafuasi wa Peter Mburu walikuwa wamepewa nafasi ya kujenga vibanda vya biashara eneo fulani huko Thika na walikumbana na pingamizi la kufanya shughuli hiyo kutoka kwa wafuasi wa mwakilishi wadi Peter Mburu. Makabiliano yalitokea wakati wanasiasa hao walikumbana eneo kulikokuwa kukifanyika ujenzi na mwisho wa yote mauaji na matumizi ya bunduki yakapelekea mauti. Bastola iliyotumika pia inachunguzwa. Polisi wanachunguza kutafuta sababu za kumfanya mbunge wa Gatundu Kusini kutumia bastola yake na kudaiwa kuua. Baada ya kuhojiwa kwa mbunge wa Gatundu Kaskazini Njoroge Kururia na mbunge wa Thika Alice Ng'ang'a, polisi wanatarajia kumhoji mbunge wa Gatundu Kusini Gabriel Kagombe akimaliza kupokea matibabu. Franklin Wala, Runinga ya TV47.